Yeah, hello, hello. I'm good. Hoping that also good. But I've got some. Okay. Expect, always expect them wherever you are. And I could never have dreamed that there were such going on in the world between the covers of books. Such sandstorms and ice burst of words, such staggering peace, such enormous laughter, such and so many blinding bright lights splashing all over the pages in a million bits and places, all of which were words, words, and each of which were alive forever in its own delights, glory, and oddity and light. Mwanzo kabla hatujaendelea na kipindi hicho kingine, niko na tahadhari kadhaa. Tunapogongana pale mjini, tafadhali twafahamiana vyema. Mimi kweli mi maskini, sikatai,
Hapa karibu na juu kidogo ilikuwa
mi ni maskini, sawa.
ya
I am a poor man.
wewe.
But what troubles me is that
Walikuta mwendo wa saa 3 na kuniambia
those monkeys jumping here and there,
so mimi kwa vile pale kwa kama siwezi
jumping here and there,
ikanibidi nikawapatia
after they were rich, they had a lot of money indeed, but they all of a sudden they become bankrupted, or
Accompanied the three men for work as they returned, the unthinkable happened. An execution The officers involved were something of a god among the rest of the people. Without fear or regret, they ordered onto the tuk-tuk.
the person or the kind of had a good business, almost to national business, was a business person, and not only a business person,
So mimi kwa vile pale ikanibidi
he was a internationally
The engineer accompanied the three men for work.
blogger. And all of a sudden, because of his arrogancy and pride
As they returned, the unthinkable happened. An execution in broad daylight. The officers involved were something of a god among the rest of the people. Without fear or regret, they onto the tuk-tuk.
and failure to value the poor people, all his business failed
Nilipokuwa nimeweka ile chakula
na zikafanya nini, kafilisika hivyo hivyo.
Kiatu akaniambia kwamba
The same same monkey I'm talking about was very rich. He had a pretty wealth.
Na nikifika wale polisi sasa nao ndio wanatoka na gari.
Just imagine. But afterward, they misused because the kind of it's not I'm not
On the other side of the town, that fateful Monday, Christina Wanjiru with the Marina Beach Gone to the bank.
huyo nyani hayuko peke yake, wako wengi.
A local chama had entrusted her with their investment.
But he messed, the kind of monkey messed with wealth, and all of wealth came to
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Na siku hiyo alikuwa tumeachana kwamba anaenda kazini, ameshafanya kazi kwa mzungu, wanaenda kuchukua pesa. Si walikuwa wanaenda kufanya kazi, walikuwa wameenda kufanya kazi na kuchukua pesa.
ikakwisha. Sawa?
Akitoka tayari ile pesa
Aya, the same same monkey
kwa chama yangu,
was in a relationship with girls there along the city,
Hiyo pesa kwenda kuchukua, tulikuwa na wenzangu
which they used to call him a king.
Kwa bank. Nasikia kuna watu wawili walikuwa mbele yangu.
We know you very well.
But it was not on my side. Nikasema
And some maybe we've been come from the same village,
Akiniambia Mjaluo, mimi na basi, kuna basi.
but
Babake ya basi amefariki. Babake ya basi
after you lost and fall into their traps and tricks, you lost everything to them.
The sound of gunfire had shattered the peace in Kisumu. Five lives erased, shot dead in cold blood by the very people meant to protect them or at least arrest them.
Now you have nothing. You're just like a monkey, a desperate one.
Bwanangu ameuliwa, wakanishika mkono nikatoka nje. Nilipotoka nje nikafika kwa nyumba, nakuta watoto, watu wote walikuwa wamevaa hospitali.
Listen carefully.
Nakuta watoto akina mama
You are the trouble that troubles me everywhere.
Friend, tunafanya kazi pamoja, mimi pia nimefanya kazi kwa security. So it was like
Ungepaswa kujua miti hutereza.
Because there's some days huwa tunatoka wote.
Kifo cha nyani kifika, miti yote kufanya nini?
Wanaenda kwa kuchukua hiyo kazi.
Hutereza.
Hussein Mohamed Hussein, popularly known as Hussein never healed from
Hebu tuingie katika awamu hiyo nyingine. Sasa swala ni je, mimi nakufahamu wewe mtoto wa kike ndio, tena mrembo, tena una masomo, umesoma, lakini mbona maisha yanakuchanganya?
This is Hussein Mohammed.
Mimi mara nakupata kule hizo eneo,
His son was Hussein Mohammed Dero. Here is Ibrahim Ahmed.
umeanguka kwenye majaribu.
He is father to the late Ramadhan Ibrahim Ahmed.
Urembo ni hulka, sura ni sanamu.
Just like Hussein Daudi Charo was the father to the late Ibrahim Daudi Charo.
Anayenipenda leo, kesho siwezi dhamini.
Back to the fateful Monday in November 2007.
Naweza kuwa Romeo,
After the macabre killings at this junction, carrying away the bodies became a difficult order.
wengine wananiita mfalme kwa mfano. Nife bilayo imani, vitendo kama video.
The crowds were angry and violence rented the air.
Mie siwezi dhamini, nisije kawa mumeo.
They were baying for the blood of the killer police officers, burning tires and stones throwing locals thronged the small streets of the little Kisumu Ndogo.
Hatima niumie moyoni, urembo
It was then versus the police.
hulka, sura ni sanamu. Mapenzi kama karata, kupata kupotea,
Raha kwa sababu hawa ni vijana ambao wanawajua vizuri, wanajua hawana ikabidi wao tayari kabla ya family,
ulibwende siyafuata, danimo imeozea, hata mwendo kama wa bata.
especially Malindi nzima sana, wakaleta shida
Sitamani
ilikuwa ni ngumu, kwa sababu kila mtu alikuwa na ile huzuni, anaona
sirekea,
The man who knew everything and had already made his way to Malindi was no longer loved by those who didn't know and loathed by those who knew him.
mbona kuniingilia? Mbona usanii wangu umekuwa basi na wadudu wengi wananitamba? Aya, mwilie sije kunguta.
Was here to relate to the families how their children were traded criminals, how they had been trained from Nairobi to Nairobi, but the whole story was
Ukahaba ndo hapo sasa. Mara nakupata Koinange, mimi nakujua wewe wa Koinange huko.
Nilifika nyumbani King'ori yuko kwanza kupanda kwenda kwa nawaficha,
Kabobea, urembo ni hulka, sura ni sanamu.
basi nikaingia ndani, lakini kuna
Wakupenda ni wengi, wakuishi nadra.
kile ingetoka nacho katika nacho,
Ndoa hufanya mingi, ila huishi talaka.
maana naona watu wale kama kwamba watu
Maanani kwa rangi,
mpaka inarudi
usijitilie kwani ni mafuta, siri kama mtungi. Twaelewana kweli? Siri kama nini?
Siri kama mtungi.
Kuingia ndani kushuka kule, ndio tukaona gari ya yule mwenzetu mmoja anaitwa Milano, naye amekuja pia gari yake
Maana kwa rangi
Baadaye kukatokea kijana mwingine hapa, ni kijana wetu naye kazi ya hapa hospitali
usinitilie kwani ni mafuta. Siri kama mtungi jamani. Akiyajua
Alishemanga, akaja yeye na mke wa nani Kibiribiri.
utachizika. Urembo hulka, sura ni sanamu jamani.
Akija pale bila askari awashika askari ashakwenda zake. Akifika pale huyu Kibiribiri, mke wa Kibiribiri akasema, mimi nimekuja kuna nini?
Aya, cha macho chajiuza, kibaya chajitembeza.
Mimi nimekuja kumwomba msamaha mwanangu hakufika na mambo yale.
Kwani kila soko hakosi wazimu wake.
Nikamuuliza, alokuambia kama wewe umehusika na mambo hayo hao watoto kufa ni nani?
Ujuzi kwake ajiuza, sikose kuwauliza.
Akaniambia ala, basi kumbe anayajua, basi maana wewe kuja hapa kuangalia kama haya, ningoje basi mimi naenda.
Usinishipo kwa giza,
Kageuka kaenda zake, kutoka mbele wamekuja huyu Shemanga akaja, wamekwenda zao.
ukaja kajipumbaza we mwenyewe.
Bowing down to public pressure, the government opened an inquest to investigate
Mapenzi ni kuyapuuza, sivyo
Alishemanga akaja yeye.
utajiumiza. Urembo ni hulka, sura sanamu.
Assisted by the system to conceal themselves and their identities.
So,
This inquest was at all. The people who shot the five were police, undisputed. King'ori Mwangi, serving as Coast Region DPO, admitted to that fact.
kwa nini tuzenguane kwa sababu ya mambo madogo madogo,
Their names were known and an inquest would establish nothing more.
na ilihali
If anything, this inquest fell in that category that we discussed in episode 10, Sanga and Nyeso.
tushafanya nini? Tumefanya nini? Tumeyatatua. Sijui
Inquests that are supposed to suppress public anger but lead nowhere.
aliyekuwa wa leo, aliyekuwa
Let me remind you what Advocate Edward Muganda said about such court-led investigation.
furaha yangu wa leo ni kilio changu.
About an average 3 to 7 years for an inquest to be concluded.
Those are things that makes me wonder.
And once that inquest is concluded, it means all the witnesses and all the evidence is presented to the magistrate.
Ni kweli mi maskini, lakini nini kimekufanya mpaka habari zako we mwenyewe ukaniambia kwa mdomo wako ati nitakufa maskini?
And once the magistrate now, deliberates on the inquest, finds that actually somebody should be charged for murder 7 years have gone down, 10 years have gone down the line.
Lakini nini kinakufanya uje kwangu ama habari zako zinifikie mie?
What have you done?
Kwani hukujua hivyo nilikuwa nakuzuia kutokana na hao mamba
You've exposed suspicions of the accused, and you've exposed the witnesses who are going to testify.
wasije wakafanya nini?
So once the murder charge is now approved by the magistrate for a murder case, the person who's being accused already has an upper hand because he knows all the evidence for to use against him.
Mbona basi mara kwa mara utanipata na
If it is not lost, he knows how to recover it.
wasije wakakula, lakini wewe huoni, wasije wakakumeza.
Probably by that time he has had an opportunity to interfere with witnesses and tamper with witnesses.
Haya basi, utajiju mwenyewe.
So that's why they prefer that.